Madini.com.
Picha linaanza na technically ni picha linaendelea, sehemu ya tatu ya sakata la masaga la Ukraine versus Urusi. Vladimir Putin ndo jina ambalo lipo kwenye mchezo, na watu wanajiuliza kwenye muda huu ambao Putin amewekewa vikwazo kiasi hiki, kwa nini bado hawezi kusarenda? Tuliangalia background yake kidogo huyu Putin, tukaangalia tukio la Chechnya, moja ya eneo ambalo liliwahi kujitangazia uhuru miaka ya 90, lakini baadaye Putin akaliweka chini ya usimamizi wake akiwa waziri mkuu, na ilikuwa ni moja ya tukio lililompa kiki kumove kuja kuwa rais wa Russia ambaye tunamuona sasa hivi ameivamia Ukraine. So watu watajiuliza Putin ni nani? Kumjua Putin inabidi kujua nini kilishape maisha yake. Anayetupitisha humu ni Raz Mtamaduni.
Kwa nini Putin hana uoga? Well, huyu mwamba babu yake alikuwa mpishi wa Joseph Stalin, kiongozi wa Soviet wa wakati huo, ambaye asili yake ni Georgia, kwenye ile nchi ambayo ilijitenga na Putin alishaivamiaga. Wanasema Putin alichukua ukichwa ngumu kutoka kwa bosi wake wa kwanza Anatoly Sobchak, ambaye alikuwa meya mstaafu wa jiji la pili kwa ukubwa wa Urusi, St Petersburg, na alikuja kumrithi. Na mara kadhaa Putin alishasema anadhani alichukua maunyama ya Sobchak subconsciously, yani ile unakaa na mtu hadi unaanza kuwa kama Konde Boy na Chibude. Kuna watu wanasema Konde Boy anafanana na bosi wake wa zamani.
Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale. Umeona bwana? Mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki.
So Putin alikuwa Konde Boy wa Anatoly Sobchak kipindi fulani hadi akarithi kiti. Na labda kujua kilichopo kichwani kwa Putin, tuangalie nini kilishape maisha yake. Kuna kitu wataalamu huita holistic approach, yani tunaamini mtu yule yule unayekuwa nyumbani ndo yule yule unayekuwa ofisini. So ukitaka kurekebisha maisha yako ya kazini, lazima home uwe vizuri. Kama unataka home kuwe na amani, lazima ofisini au kazini kwako kuwe na amani. Malezi ni mambo ambayo tunapitia ndo ambayo yanaamua sisi kina nani na tutakuwaje maishani. Picha linaanza. Alikuwa agent wa KGB, lililokuwa shirika la ujasusi la Umoja wa Soviet wakati huo. True story, wakati Putin akipata mafunzo ya uspai mwaka 1975, trainer wake aligundua kitu cha ajabu kidogo kwa huyu kijana. Walisema Putin ana kile kinachoitwa diminished sense of danger, ikimaanisha kile ambacho kinaonekana ni hatari kwa mtu kama wewe au mimi hakionekani hivyo kwa Vladimir Putin. Ni watu wenye sensi ndogo ya hatari kama ilivyo watu wasioshtuka kirahisi au wasiosikia maumivu. Yeye mwenyewe Putin amewahi kukiri hili kwenye biography yake, ambapo alisema sifa pekee mbaya aliwahi kutajwa nayo ndani ya shirika la KGB ilikuwa uwezo wake mdogo wa kusensi hatari. Viongozi wake walisema ni tatizo kubwa na hatari kwa mtu aliyekuwa anafanya kazi kama yake, kwa sababu sensi ya hatari inatusaidia kufanya maamuzi, kujiokoa au kujiandaa kabla haijafika. So ndugu Putin kiasili hana hicho kitu. Tangu akiwa mdogo aligundua ishu hii. Alizaliwa Oktoba 1952 kwenye mji fulani unaitwa Leningrad, ambapo walikuwa wanaishi nyumba za Kisoviet ambazo mnashare nyumba moja familia nne au zaidi. So wakati watoto wengine wakichagua michezo ya mpira na kadhalika, yeye alipenda kucheza aina ya judo iitwayo sambo. Wakati watoto wengine wakiota kuwa madaktari au walimu au kazi nyingine, Putin always alitamani kuwa spy aka jasusi. Aliwahi kwenda hadi makao makuu ya KGB akiwa bado kijana mdogo, na 1975 akagraduate chuo. Break ya kwanza ni straight akaenda KGB. Aliwahi kuandaa interview ya biography yake wakati wa kampeni, na kwenye interview hii alielezea kisa kimoja ambacho kilitokea wakati akiwa chuo. Alikuwa anaendesha gari akiwa na mwalimu wake wa martial art, na mbele yake dereva Putin akaona gari linatoka shambani limebeba nyasi, na alipofika karibu akachomoa kichwa na mkono dirishani kuchomoa majani kadhaa kwenye hilo gari wakati akiwa kwenye spidi. Yani alifanya kama mchezo, lakini ghafla alipoteza control ya gari na kidogo apate ajali. Na mwalimu wake alikuwa ameshtuka sana, akamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Putin akamgeukia na kumjibu, napenda majani yanavyonukia vizuri. Watu walijiuliza ni kiongozi gani ambaye anaelezea sifa hii hadharani kwamba ni mtu asiyejali hatari. Kuna hili jingine kuhusu huyu mwamba. Tarehe 31 Disemba 1999 Putin alimoa bidada ambaye alikuwa mfanyakazi kwenye ndege, na bila shaka alikutana naye kwenye misere yake ya angani. Na wakati huo anaoa, zilikuwa zimebaki siku chache sana ateuliwe kuwa rais, na hakumwambiwa mkewe kwamba anaenda kuwa first lady.
Licha ya kwamba alikuwa ameshajua siku nyingi nyuma kwamba yeye ndiye the next Russian president. Hii ndiyo level ya usiri alionayo Putin kwenye mambo yake. Bunge la Russia halikuwa na taarifa ya uhakika kama kweli Putin alikuwa na mpango wa kuivamia Ukraine. So wakati Putin anakataa kuwa na mipango yoyote ya uvamizi kwa dunia, hata bunge lake halikuwa linajua, ingawa alishapeleka pendekezo la kutuma majeshi kwenye nchi jirani, lakini haikuwa kuvamia taifa. Though nguvu yake ni kubwa sana, na alipoingia madarakani alihakikisha wote walikuwa na mdomo na ushawishi aliwanyamazisha. So kwa sasa ni yeye na wauni wake wa kushika mijegeje ndo wanajua wanachokifanya, kwa sababu kikatiba inamruhusu kuingiza majeshi kwenda popote. Ni miaka 22 sasa akiwa rais wa Russia na anatarajia kukaa hadi 2036, yani miaka 14 mbele ya hapa tulipo. Tangu kuvunjika kwa Umoja wa Soviet 1991, mwaka huo huo ilibidi maspai waliokuwa nje warudi ndani ya nchi, na ndipo Putin akapewa kuwa naibu meya wa mji wake wa asili, yani St Petersburg. Akiwa hapa, kuna stori moja kwamba Putin alipata taarifa kwamba binti yake mmoja amepata ajali akakimbizwa hospitalini, na wakati huo alikuwa kazini, so akamtuma msaidizi wake aende kumcheki huyo binti kama ameumia kiasi gani. Hii ndiyo level ya ukauzi wa huyu jamaa bwana Putin. Hisia hisia sio vitu vinavyomgusa. Miaka 6 baadaye, 1997, akahamishiwa Ikulu, akawa naibu chief of staff wa Ikulu. Mwaka uliofuata, yani 1998, akawa bosi wa Federal Security Service ambalo lilikuwa shirika jipya la ujasusi la Urusi baada ya lile la KGB kufumuliwa baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Soviet. Kifupi, akawa mkuu wa usalama wa taifa la Urusi. Mwaka uliofuata 1999, wakati Tanzania tunampoteza Mwalimu Nyerere, kule Putin alikuwa amekula shavu, akateuliwa kuwa makamu waziri mkuu, nafasi ambayo haikuwepo kabla. Then mwaka huo huo akawa waziri mkuu kamili. Hawajakaa sawa, mwaka 2000 akawa rais wa Russia. Hii ni baada ya rais ambaye alipokea kijiti kuiongoza Russia baada ya kuvunjika kwa Soviet, ndugu Boris Yeltsin, hakuonekana kama mtu aliyekerwa chochote na kuvunjika kwa Umoja wa Soviet. So alikuwa mtu wa kujiachia, alikuwa mlevi, ana skendo za rushwa na mara nyingi alikuwa mtu wa vituko hadharani kiasi kwamba ni kama hakuwa serious na kazi. Mbali na hilo, alikuwa mshikaji sana wa Marekani. So tuseme baada ya kuvunjika kwa Soviet, Marekani na Urusi walikuwa washikaji kinoma. Na hii story tulikupa kwenye episode za nyuma kuhusu uhasama wa USA versus Urusi, na tulikupa vipande vya Putin versus Marekani. Kaitafute kule kwenye akaunti yetu Audiomack au jipatie kitabu chetu chenye hii story. Namba za WhatsApp zipo Instagram yetu. So kilichotokea, Putin tangu 1998 alishaonyesha kwamba anahisi Rais Boris hatoshi, kwa sababu alishashuhudia NATO ambao ni jumuiya ya kijeshi ikizidi kupata wanachama wa zile nchi 14 ambazo zamani zilikuwa sehemu ya Soviet, na nchi yake itakuwa imezungukwa kila mahali na majeshi ya wapinzani wao wa kidunia. Aliona Boris anachekacheka na nyani na mabua atavuna, so miaka yote alitafuta upenyo. Putin aliota kuhusu taifa litakalokuwa na sifa tatu: nguvu, ushawishi na kuogopwa, kwa sababu anajua ndiyo namna pekee ya kuwa huru. Wauni wa Chechnya niliyokutajia ndio walimpa hii opportunity kama nilivyokuelezea mwanzo. Mwaka 1991 walijitangaza uhuru na wakajitenga na Urusi. Wakati huo Putin ni meya, so asingeweza kufanya lolote. Wakati Soviet inavunjika alikuwa spy, so alijua nini kilifanyika, so akasubiri apande vyeo. 1999 yalitokea mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi kwenye miji tofauti ya Urusi, kuanzia Moscow, mji wa Buinaksk na Volgodonsk, na zaidi ya watu 300 waliuawa, na wakati huu Putin alikuwa waziri mkuu. So picha linanoga. Ghafla waziri mkuu ambaye watu hawakuwa wanamjua sana kwa sababu alikuwa spy akaanza kuingia kwenye media, kuanzia zile show za live hadi za kurekodiwa, na kote huko akaanza kuwadis na kuwalaani vikali wahuni wa Chechnya. Ukumbuke hiyo ni 99 na wahuni walikuwa huru since 91, akisema ndio wahusika wakuu wa mauaji ya kigaidi yanayotokea ndani ya nchi yake. Huyu jamaa ni spy aliyekaa Ulaya, na kati ya utaalamu wa hali ya juu alionao ni kucheza na mindset ya binadamu yoyote. So alijua jinsi ya kumanipulate watu na jinsi ya kutumia nguvu ya media, na kufumba na kufumbua, nchi yote ilianza kuwaita wale jamaa Chechnya mbwa vichaa wanaohitaji kutibiwa na kuuawa. Hapo hapo Putin ratings zake za ushawishi zilipanda kutoka asilimia 2 ya watu kabla ya kutokea matukio hayo hadi kufikia asilimia 45, na hii iliibua nadharia njama nyingi kwamba matukio hayo yalitengenezwa ili kumpa Putin kiki kama waziri mkuu. Juzi kati kabla ya uvamizi wa Ukraine, Ulisikia Marekani wakisema moja ya mipango ya Putin ni kutengeneza matukio feki ya kigaidi ndani ya nchi yake ili kuhalalisha uvamizi. Mbinu hii inayofahamika kama false flag ambayo Marekani wamewahi kuitumia ikafeli. Idara ya ulinzi wa Marekani ilipanga kushambulia wananchi wao ili wasingizie Cuba na waivamie enzi hizo inasaidiwa na USSR. Hii ndiyo mbinu inayodaiwa kufanywa na Putin kujipatia kiki enzi hizo, na ndiyo mbinu inayodaiwa kutumiwa na Marekani wakati wa tukio la Septemba 11. Wasioamini Osama kuhusika wanaamini kilichotokea ilikuwa kutafuta sababu ya kuivamia Afghanistan na Iraq na kuanzisha kilichoitwa vita dhidi ya ugaidi. So ni historia hizo ndo hufanya watu kutoamini matukio kama haya. Lakini taarifa rasmi ni Osama aliilipua Marekani na waasi wa Chechnya ndio waliilipua miji ya Urusi. Inatajwa ilikuwa inside job. Serikali zikataa tuhuma hizo na vita ikatangazwa rasmi eneo la Chechnya. Ndo ile iliitwa Second Chechnya War ya mwaka 1999 hadi 2000. Yani mwaka mmoja tu na watu 80,000 waliuawa na Chechnya ikarudishwa tena Russia na wenge likawaisha. Huu ndio ubabe aliosimamia Waziri Mkuu Putin, rais akiwa Boris. Ni kwenye kipindi hiki ndicho Rais Boris ghafla alijitokeza kwenye TV na kusema, wajameni, nimeamua kuachia nchi na mwamba ninayoacha naye ni huyu hapa. Kumcheki mwamba mwenyewe, watu wanaona ni yule jamaa ambaye tunamjua juzi kati tu, na ghafla kapanda vyeo na sasa anakabidhiwa nchi. Je, Rais Boris alifanywa nini? Kwenye episodi yetu ya Urusi versus Marekani tulikupa dipu ya hili. Nenda kaitafute au tucheki upate kitabu. Picha linanoga.
Wow.
Nikupe screenshot ya hiki unachokiona kilipotokea. So kabla ya vita ya pili ya dunia, Ukraine iliwahi kujitawala yenyewe. Kama nilivyokuambia, ilikuwa taifa lililoanza kabla ya Moscow. So watu wake waliwahi kutaka sensi ya kujitawala. 1917 hadi 1921 baadaye ndio ikawa jamhuri ya kwanza kujiunga na Umoja wa Soviet. Baada ya miaka kadhaa vita za dunia zile zikaja, Umoja wa Soviet ukazidi kupata nguvu baada ya Hitler kuchezea kichapo cha mbwa mwizi. So USSR ikawa na jumla ya nchi 15, na hapo ndipo tunakumbuka jamaa walikuja hadi Ujerumani. Ndo ukajengwa ule ukuta maarufu. Bosho Ninja anakuambia ukuta wa Berlin hukatizi mlishongasi. Sasa huu ukuta ndo ulitenganisha Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi. Watu ni wamoja, ila mifumo ya siasa ndo ilikuwa chanzo cha utengano. USSR waliamini mfumo wa communism na upande wa Ulaya na Magharibi waliamini ubepari. Tofauti ya ubepari na ukomunisti tuliwahi kukuelezea. Kwa hapa elewa tu ni mifumo miwili ya siasa isiyorandana na ndicho chanzo cha wakati huu kati ya Umoja wa Ulaya uliokuwa na nchi kadhaa na Umoja wa Soviet ambao nao ulikuwa na nchi kadhaa. So tension iliyokuwepo kati ya USSR na upande wa Ulaya kuhusu mifumo ya kisiasa, wakawa kama majirani ambao mmoja anapenda kuwasha mziki kwa sauti kubwa, wakati mwingine anapenda ukimya na hakuna anayekubali kushindwa. So kwa majirani wa aina hii lazima kutatokea visa vidogo vidogo, jungu kumwagiana mboga, sometimes kuendeana kwa babu na visa vingine.
Sasa yale majungu ya kumwagiana mboga, sometimes kuendeana kwa babu, ambayo ndio tunaita Cold War, ndio ambao ukazaa alliances mbili, ambayo moja ni maarufu na tunaifahamu inaitwa NATO. Hiyo nyingine ni ipi? Hapo ndipo tunapoendelea na Razim Tamaduni.
Huo mvutano ndo ulizaa alliance ama jumuiya mbili za kijeshi. 1948, miaka mitatu baada ya World War 2, ndo NATO ikaanzishwa ikiwa na nchi kama Ureno, Ufaransa, Italia, Ubelgiji, Uingereza, Denmark, Norway, Iceland, bila kumsahau mwamba mwenyewe USA, na kusema niungeni kwenye group mimi na jirani yangu Canada. So NATO ikaundwa na walikubaliana huyu muuni anayejiita USSR akileta za kuleta kwa yoyote kati yetu tunawachangia. Miaka michache baadaye Umoja wa Soviet nao wakaungana na zile nchi zilizokuwa Ulaya kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani. Najua haujawahi kuisikia, ila ndo ile Ujerumani moja iliyogawiwa na technically ilishakufaga hii nchi. Ilikuwa nchi lakini USSR walishawalisha madini ya kuamini mfumo tofauti na Ulaya. Then kulikuwa na Poland, Czechoslovakia, Hungary, Roman, Bulgaria na kanchi kengine kadogo ukasikiagi sana ukiwa Afrika kanaitwa Albania. Wakashirikiana na USSR wakaunda umoja wa kijeshi ulioitwa Warsaw Pact, na wao wakajitangazia kujilinda dhidi ya NATO. So wauni walibaki hivyo kwa miaka mingi. Wakati wa vita hii ya Urusi na Ukraine, waandishi wa habari media kama nne hivi kubwa duniani kama BBC, Al Jazeera, CNN na wengine Walikosolewa sana baada ya kuripoti live wakionyesha kushangazwa na wakimbizi wenye standard ya maisha kama Ukraine. Madai yao walizoea wakimbizi ni watu wa Afrika, Uarabuni, Syria na kwingine, lakini inawauma sana kuona wazungu wenzao wakiitwa wakimbizi. Haya sio maneno yangu, ni kile kilichoripotiwa live na waandishi wa mashirika hayo. Mmoja alisema akiwacheki wale wakimbizi kutoka Ukraine anaona kabisa ni watu wa middle class, wasomi, wanajiweza na ni watu waliostaarabika, sio watu waliotakiwa kuwa wakimbizi. Ukienda YouTube kama haukuona basi utatamani umlabue kibao ndugu ripota. Cha ajabu ni kama ulivyoona historia ya vita zote za dunia zimeanzishwa na zimepiganwa Ulaya, so wakimbizi wazungu sio jambo jipya kama ndugu maripota walivyokuwa wanashangaa. Ndio maana wengi waliona ubaguzi ni kitu kipo kwenye DNA za jamii fulani. Miaka yote hiyo niliyokuelezea ya vita baridi, kulikuwa na migogoro mingi na ilikuwa inatisha sana ndani ya Ulaya, huku NATO na huku Warsaw Pact. Tanzania iliwahi kupokea wakimbizi kutoka Poland na nchi nyingine za Ulaya. Wakimbizi hawa waliwekwa kambi ya eneo karibu na alipokuwa anatoka Millard Ayo Tengeru mkoani Arusha. Nchi nyingine iliyokubali kupokea wakimbizi kutoka Ulaya wakati huo ilikuwa ni Iran. Nchi nyingi za Ulaya zilikuwa vitani. Ukraine muda wote huo ilikuwa sehemu ya utawala wa Moscow. Na kijamii ukumbuke wao walikuwa mbele sana, maana ndipo USSR ilipoanzia. So umoja wa Soviet ulipovunjika ukawa ni jumla ya republics 15 tulizokutajia mwanzo, lakini zinazojitegemea. Zilizokuwa na nguvu zaidi ni Russia, ikiwa ndo jamhuri kubwa zaidi hata kieneo, na inayofuata kwa baba lao ni Ukraine ambao wao ndo walikuwa wa kwanza kujitenga. Lakini kuvunjika kisiasa haikumaanisha ukaribu wa kijamii ulivunjika. Ukumbuke wana background moja wa jamaa. Mfano Mikhail Gorbachev ambaye USSR ilimfia mikononi. Mama yake alikuwa Ukraine na baba yake alikuwa ni Mrusi. So kama tujuavyo, mtoto ni wa mama, na alikuwa akiamini Ukraine na Urusi ni kitu kimoja. So hata baada ya kuachana kisiasa haikuwa issue ya fasta kukubaliana na uhalisia. Utajiuliza kwa nini USSR ilivunjika na kivipi? Ni juzi kati tu mwanzoni mwa miaka ya 90, wakati huo wengi tulikuwa tumezaliwa au tumekaribia kuzaliwa au mabaraza zetu wanakumbuka kabisa ilikuwaje hapa Bongo na Afrika, lakini kule kipande cha Soviet kiliumana. Well, ni shirikisho la nchi 15 kama nilivyokuambia, ambalo lilidumu kwa miaka 70 pamoja kama nchi. Hawa jamaa ndio walikuwa wanaiongoza dunia wakati huo, yani USSR ndiye ilikuwa kama Marekani ya sasa kiranja mnoko. Ndio maana matukio mengi Marekani iliyoyafanya ni kama yanaendana na aliyoyafanya Urusi zamani. Mfano, Urusi walianza kurusha chombo anga za juu na USA wakafata. Walivamia Afghanistan, mfupa ukawashinda wakaondoka, na USA ikafata, mfupa uliomshinda fisi akauacha. Wakati umoja wa Soviet aka USSR inavunjika, aliyekuwa rais wake ni yule Mikhail Gorbachev ambaye nilikwambia mama yake anatoka Ukraine na baba yake anatoka Russia. Kwa wakati huo ni kama mama yako anatoka Mwanza na baba anatoka Mtwara, na ndio kasheshe iliyopo kwenye huu mchongo. Baada ya kutengana kisiasa, bado kulikuwa na bond kubwa ya kijamii. So mtu kama Gorbachev akilini kwake Ukraine kwa mama na Russia kwa baba ni sehemu moja kama Arusha na Tabora. Na ndiyo mawazo alionayo Putin leo, ambaye alishuhudia nchi yake ikipoteza usuperpower wake machoni kwake. So ukimuuliza Gorbachev juu ya nini hasa kilifanya akaruhusu shirikisho lililokuwa superpower lenye miaka 70 kufia mikononi mwake, always huwa anataja tukio la mlipuko wa nuclear Chernobyl. Hii nuclear plant ipo ndani ya Ukraine ya sasa. Kama ulifuatilia news, bila shaka umesikia kuhusu eneo hili ndani ya Ukraine ambalo kuna mitambo ya nuclear inahofiwa kulipuka na mingine ishavamiwa tayari. Mtambo mkubwa zaidi wa nuclear Ulaya nzima upo Ukraine. Mojawapo wa mitambo minne ndo huo Chernobyl, ambao huyu ambaye tunamuita the last king of USSR Ankali Gorbachev husema kama chanzo cha kuvunjika kwa USSR, though kuna vyanzo vingine ikiwemo sera zake. Baada ya vita ya pili ya dunia, USSR na Umoja wa Soviet waliwekeza kwenye nishati ya nyuklia, so walikuwa na mitambo kadhaa ya kuzalisha umeme, kwa sababu nyuklia huzalisha nishati ya kutosha ili nchi kama ile inayohitaji kuendelea. So ukisikia nyuklia usiwaze silaha.
Kwa hiyo inabidi kupata dedication grid kwa ajili ya kusukuma mashine yetu moja peke yake. Uzuri wa huku ni kwamba wanatumia umeme wa nuclear, wanatumia umeme wa maji.
Nyuklia ni teknolojia ya kurutubisha madini ya uranium na kupata nishati. Sasa hiyo nishati ina matumizi mengi viwandani na nguvu yake ni hatari ikitokea wauni wakaitumia kutengenezea silaha. Mpaka sasa taifa pekee limewahi kutumia silaha za nyuklia dhidi ya taifa jingine ni Marekani. Waliipiga Japan. Ilikuwa mida ya usiku wa Aprili 1986 ndani ya mtambo wa nyuklia Chernobyl ndani ya Ukraine. Wataalamu walikuwa wakifanya ukaguzi wa kila siku kama kawaida. Siku hiyo walikuwa wanajaribu kujua endapo mtambo huo unaweza kupooza mtambo hata umeme ukikatika. So kwenye process ya kutesti mitambo ikatokea fuse kadhaa zikapata moto. Then zikaingia kwenye reactors za mtambo na ulitokea mlipuko mmoja wa kukata na shoka. Boom! Kiwango cha mionzi ya nyuklia kwenye mlipuko huu inaelezwa ni mara 400 ya yale mabomu yaliyopigwa na Marekani Nagasaki na Hiroshima, Japan. Media za magharibi zilisema watu 2000 walipoteza maisha kutokana na mlipuko huo. Tukio hili lilitokea wakati wa vita baridi kati ya Soviet na Marekani. So serikali ya Soviet ikataka kufunika kombe mwanaharamu apite. Watu wakawa wanaathirika na kufa kimya kimya eneo la karibu na mlipuko. Siku tatu baadaye ndo watu wa mji wa karibu wakaanza kuondolewa. Na Sweden ina kituo chake cha kupima mionzi ambacho kilinasa kiwango kikubwa cha mionzi eneo hilo. Wafanyakazi wengi walilazwa, wengine waliugua kansa iliyotokana direct na mionzi hiyo. Mwaka 2016 ndo palijengwa tena, lakini eneo hilo lililohamishwa watu maili 19 kutoka eneo la tukio halitaruhusiwa kuingia watu kwa miaka 20,000 ijayo. Means hii ndiyo hatari ya vita ya nyuklia. Mionzi inakaa miaka yote hiyo. Means ni silaha inayoua vizazi na vizazi. Kuna series fupi imeigizwa kuhusu tukio hili inaitwa jina hili hili Chernobyl. Mtaalamu mmoja wa nyuklia ambaye ni mzee kwa sasa anayezunguka dunia kupinga uwepo wa silaha za nyuklia aliulizwa kwani nyuklia zinafanyaje kazi endapo zikitumika? Alijibu, kwanza tatizo kubwa ni kwamba wanasiasa na wanajeshi wanaiongelea nyuklia hawaijui teknolojia ya nyuklia kama sisi wanasayansi tunavyoielewa. Kauli hii wanasayansi wengi wana nyuklia wanakubaliana nayo kwa sababu ni sayansi kubwa ambayo wanasiasa nao hupewa uwezo wake juu kwa juu. Hata wanajeshi pia ambao ndio wamepewa wazitumie huwa hawana picha ya nini hasa nyuklia inaweza kufanya. Kupata picha, anasema Pakistan na India zilikuwa zinatishiana vita ya nyuklia. Wakiamua kutumia nusu ya silaha walizonazo zitatosha kutengeneza moshi na vumbi la kutosha ambalo litakwenda kuziba mionzi ya jua kufikia dunia. Kwa hilo tu wengi watakufa kwa kansa na mimea mingi ya chakula hutegemea mwanga wa jua kujipatia chakula. Na hii inamaanisha ni zaidi ya miaka 20,000 ijayo dunia haitofaa kuishi, na hii ni nusu tu ya silaha walizonazo India na Pakistan. Na true story ni kwamba 90% ya silaha zote za nyuklia zilizopo duniani zipo Urusi na Marekani. Ndiyo maana vita ya Russia versus Marekani, wakiamua kutumia silaha zao hata robo tu, haitakuwa vita ya mataifa mawili tena, itakuwa vita dhidi ya humankind, yani uwepo wa binadamu duniani. Ndiyo maana Rais Putin alitoa onyo kwamba endapo mataifa makubwa yataingilia vita ya tatu ya dunia haitakuwa na mshindi. Kumbuke miaka yote hiyo USSR ilikuwa inaongozwa kibabe. Muda mchache mbele Gorbachev, mahitaji ya taifa yakaongezeka, ndo kwanza wametoka vitani, akatangaza sera mpya ambayo iliruhusu uhuru wa maoni, kuabudu na uhuru mwingine kidogo ambao ulianza kufanya mijadala. Hapo ndo mijadala ya msara wa mlipuko wa nyuklia kuibuka na madudu mengi ya serikali yake. Kifupi, kila mtu alianza kuongea. Kisha wakaruhusu uchaguzi, so viongozi wachaguliwe kwa kura. Kifupi, Gorbachev alifanya kulegeza baadhi ya nguzo za ukomunisti ambao ni ubaba. Yeye akataka alegeze kidogo. Kifupi, kama anavyofanya mfalme wa Saudi Arabia kwa sasa, anataka nchi ibaki ya kidini, lakini analegeza vitu ambavyo zamani vilikazwa. Hili kosa halijawahi kumwacha mtu salama. So chama cha kikomunisti ndo kilikuwa madarakani, lakini at least kura zilianza kutengeneza upinzani wa wazi. Hata hivyo, maisha yalianza kudamshi kuwa mbali sana hadi pale Urusi ilipotangaza vita na Afghanistan kumng'oa dikteta aliyekuwa anatesa wananchi. Kumbuka USSR ndo ilikuwa kiranja mkuu wa dunia. Hiyo vita iliwakosti kinoma kama ilivyomkosti Marekani. Hali ya maisha ikaanza kuwa ngumu na taratibu nchi zile zikaanza kuona huu ni ufala. Zikaanza kutaka kujitegemea ili watu wake angalau waishi maisha bora. Kulikuwa na njaa na kifupi Hali haikuwa nzuri kwa sababu nchi ipo vitani na hawapati mahitaji. So 1989 kuelekea 90 ndo Poland, Roman na wengine waliamua kutangaza kujitegemea. Nyuma yao walikuwepo Ujerumani Mashariki ambao walijengewa hadi ukuta, na ndo miaka hii ule ukuta wa Berlin ukaangushwa, na ukienda YouTube utaona. Ujerumani Mashariki badala ya kuwa nchi wakaona turudi tu nyumbani. Hadi leo Ujerumani inategemea Urusi kwa zaidi ya asilimia 70 ya gesi asilia. Na hili ndo jambo Trump alikuwa analiongelea sana kwamba hakulipenda.
Kiukweli niseme tu kwamba ni huzuni kuona Ujerumani wanatengeneza dili kubwa hivi na Russia. Yaani inabidi tuwalinde dhidi ya Russia, alafu wao wanaingia dili na Russia. Kwa hiyo tunawalinda Ujerumani, tunawalinda Ufaransa, alafu nchi hizo hizo zinaenda zinaingia dili na Russia.
Where they're paying billions of dollars into the coffers of Russia. So we're supposed to protect you against Russia.
Kwa hiyo ilibidi tuwalinde dhidi ya Russia, alafu nyinyi mnafanya dili na Russia.
And the former chancellor of Germany
Na kansela aliyepita Ujerumani ndiye bosi wa kampuni yenye pipeline hiyo inayoingiza gesi kutoka Russia.
Almost 70% from the time I got in. It should have never been allowed to have happened.